Una uhakika mtu akienda kwenye WhatsApp yako, Instagram au kwenye gallery na photos utakuwa salama? Najua wengi mtahatarisha mahusiano yenu, mtavunja ndoa zenu na wengine mtapoteza heshima zenu kabisa. Na hii yote ni kwa sababu picha ambazo zipo kwenye gallery, message ambazo ziko kwenye WhatsApp na watu ambao unachat nao kwenye WhatsApp na Instagram, ikitokea mtu ameshika simu yako, heshima yako itashuka kabisa. Wakubwa, changamoto kubwa kwa watumiaji wa simu ni privacy, na hii ni kwa sababu simu zetu zimebeba mambo mengi sana na siri nyingi sana. Kwenye gari kuna video ambazo hutamani mtu yoyote azione. Kwenye WhatsApp unachat na watu ambao hutamani, inawezekana hata uchiti, lakini kuna deals hutamani zivuje. Lakini hata Instagram watu ulio follow chats hutamani kabisa watu wazione. Na sio hivyo tu, kuna application pia hutamani watu wazione. Sasa leo mwanakitaa, nataka nikusanue namna ambayo utaweza kuficha ili mtu yoyote akishika simu yako asiweze kufanya chochote. Namna gani ambayo utafanya mwanakitaa? Nifuate. Na hii ni kwa watumiaji wa iPhone. Nataka nikukumbushe namna ya kuficha application moja moja isionekane kabisa kwenye simu yako. Kwa mfano, nataka kuficha hii WhatsApp, ndaihold. Baada hapo mwanakitaa, nitakuja hapa require Face ID. Baada hapo mwanakitaa imeniambia hide and require, mimi nitaenda hapo. Baada hapo mwanakitaa itaniletea hide app, tayari nimeihide hapa, itaondoka. Lakini pia hata Instagram naweza kufanya hivi na naweza kufanya na kwenye application nyingine. Hii application hata ikatokea mtu amekuja kuisearch hapa juu, labda kwa mfano Instagram, hawezi kuipata, haipo. Labda WhatsApp hawezi kuipata kabisa kwa sababu haipo. Na in case unajiuliza mimi nitaipata wapi, ngoja nikuonyeshe namna ambayo mimi nitaipata. Nitatafuta faili moja ambayo inaitwa hidden, hili hapa. Nikija hapo mwanakitaa, nikiweka Face ID yangu tayari imefunguka, na pia hata kuifungua pia itahitaji Face ID ndio ifunguke. Na hii sio kwenye ya tu, hata kwenye hii hapa mwanakitaa nayo unaweza ukarequire Face ID. Hata message ya kawaida hawezi kufungua message za kawaida bila kuwa na Face ID yako. Na mimi hapa itaimarisha mahusiano mengi sana na kuongeza security, na inapatikana kwenye iOS za juu. Watu wa Android tushawasanua sana. Kwa nyinyi mimi sidhani kama mna deni na sisi, labda kama mna deni mnaweza mkakomenti hapa na nyinyi tuwaelekeze namna ambayo unaweza ukafanya hivi ili uimarishe mahusiano, lakini pia mwanakitaa uongeze privacy kwenye simu yako. Na kisha mwanakitaa umetufollow, lakini sio kutufollow tu mwanakitaa, umeshare na mshikaji wako hii posti ili na mwenyewe aweze kusanuka, lakini pia umesave posti kwa matumizi ya baadaye. Na in case rafiki yako akakuuliza nani akakusanua, usite kumwambia kwamba Simukitaa katusanua, Simukitaa katisha no.